Kipenga cha kuzifanyia ukarabati sheria za uchaguzi kimepulizwa baada ya kamati maalum ya bunge kutoa ratiba ya taratibu za kuwahusisha wadau na wananchi kwa jumla kulingana na matakwa ya katiba.
Beginning Monday, Kenyans will have an opportunity to present before this committee through memoranda and written submissions, giving their opinion, their comments on the proposed amendments.
Wabunge wa muungano wa NASA hawakuhudhuria kikao cha kamati hiyo leo baada ya kuzidiwa nguvu na wenzao wa Jubilee siku ya Alhamisi waliolizima jaribio la kusitisha mjadala wa kukarabati sheria za uchaguzi. Jubilee ikilenga kuzima mianya yote aliyotumia kinara wa NASA Raila Odinga kuishawishi mahakama ya upeo kuubatilisha uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta. NASA ikiyataja mabadiliko yanayopendekezwa kama njama ya kuzima mwanga wa uchaguzi huru na haki.
Sasa Uhuru na Ruto wanasema wanabadilisha sheria. Umesikia hiyo? Hata sasa wanataka kubadilisha sheria. Maana yake hawataki kufuata sheria, wanataka kubadilisha sheria ili waibe tena.
Sasa jameni, makaratasi lazima ichapishwe na mtu fulani, na yeye ndio atatuambia ni nani. Computer system lazima ibadilishwe, iletwe ingine, na yeye ndio atatuambia ni nani. Sasa mimi namuuliza, jameni, ndugu yangu, wewe unatafuta kazi ya urais wa jamhuri au unatafuta kazi ya Chebukati ya kuwa chairman wa commission?
Kamati maalum ya bunge ikiwaalika wadau ikiwemo tume ya uchaguzi nchini IEBC, chama cha wanasheria nchini LSK, vyama vya kisiasa, makundi ya kijamii na ya kidini na wananchi kwa jumla kutoa hisia zao kuhusu mabadiliko yanayopendekezwa.
We will give Raila and the team, or the NASA team, an opportunity to come and appear before us if need be. So therefore, we are ready. If they want to come and present their views on these particular amendments, we are ready to listen to them.
Jubilee ikilenga kutumia wingi wake bungeni kushurutisha upeperushaji wa matokeo ya kura kwa njia ya kielektroniki sambamba na mfumo mbadala na kuyasitiri matokeo iwapo fomu za kunakili zitakuwa na dosari. Bunge limechukua mapumziko ya muda na litarejelea vikao vyake tarehe 10 mwezi ujao, kibarua cha awali kikiwa ni kuamua hatma ya mswada wa mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Kamati maalum ya bunge inayoshughulikia marekebisho yaliyopendekezwa kwenye sheria za uchaguzi itaanza vikao vyake rasmi siku ya Jumanne. Wabunge wa muungano wa NASA wamesusia vikao vya kamati hii huku viongozi wake wakisisitiza kuwa mswada uliowasilishwa bungeni uondolewe kabla ya majadiliano yoyote yanayohusiana na maandalizi ya kinyang'anyiro cha mwezi ujao kung'oa nanga. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi, Bunge, Nairobi.